Habari za muda huu mtazamaji, popote pale ulipo, unapoendelea kufuatilia mijadala ambayo tumekuwa tukiiweka kupitia YouTube channel yetu. Ni siku njema tena, wakati mzuri uliopendeza kukutana nawe kwa mwaka huu 2022, na naona Mungu yu pamoja nasi. Tumeuanza mwaka mpya tukiwa na siku kadhaa zilizopita, lakini leo ni siku njema tena tunakutana kupitia channel yetu hii ya Living Water Plus. Lengo mahususi ni kuweza kujuzana na kuelimishana juu ya yale ambayo saa zingine yana utata kwa wale walio wengi, lakini hata wale ambao wanafahamu basi tunawafahamisha kwa kidogo tulicho nacho. Siku ya leo mtazamaji, nakukaribisha sana. Jina langu naitwa Anna Tanasi Ruben. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu kama ilivyo ada, Askofu Laurent Magike, askofu wa kanisa la Living Water lililopo hapa jijini Mwanza, ambapo ndo makao makuu. Askofu, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Bwana asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Habari za siku?
Za siku ni nzuri.
Mwaka mpya tumeuona.
Mwaka mpya, mwaka wa nuru mpya.
Ndiyo. Karibu sana.
Mungu atatupa nuru zaidi katika mwaka 2022.
Karibu sana, wasalimia watazamaji, kisha basi tuelekee katika mjadala wa siku.
Amen. Ninapenda kuwasalimia sana watazamaji wetu popote pale mnapotutazama duniani kote. Basi ninawakaribisha ili mkapate kuweza kutusikiliza siku ya leo.
Mtazamaji, basi leo tunaye askofu tena kwa mara nyingine. Najua kupitia mijadala mingi ambayo tumekuwa tukiiweka YouTube umekuwa ukifuatilia. Una maoni, una maswali, basi waweza kurusha swali lako mle kuweza basi kupata ufafanuzi juu ya yale ambayo unahisi kwamba kwako kuna utata. Na leo basi katika mjadala wa siku tutaangalia onyo na ushauri kwa kanisa la Mungu kupitia vyombo vya habari. Je, liko sawasawa hilo? Na ndio maana tumekuja hapa sasa tushauriane. Saa zingine watu wa Mungu tunaenda, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba huenda tunajikwaa sehemu, kwa maana kwamba taarifa kupitia vyombo vya habari, je, ni sahihi kwa kanisa la Mungu? Kwa maana kwamba kwa vyombo vya habari vya kikanisa ni sahihi sasa kuweka masuala ya kimungu au masuala ya maonyo kwa watumishi wa Mungu. Karibu sana mtumishi.
Asante sana. Basi tumuombe Mungu kabla ya kuweza kuleta mjadala huu ambao ni fundisho ambalo tumelipa kichwa hicho kwamba onyo kwa kanisa la Mungu na vyombo vya habari vya Kikristo. Onyo, hili ni onyo. Hili ni onyo na ni ushauri pia kwa kanisa la Mungu na vyombo vya Kikristo.
Ndiyo.
Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunalibariki jina lako, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Baba, umetuleta wakati huu mzuri katika studio hizi za Living Water Plus ili tukapate kuweza kuinena kweli yako na kusii maonyo haya na ushauri huu ukapate kupokelewa positively ama chanya na wale wanaotutazama popote pale, ili kama kanisa la Mungu tukapate kuweza kulijenga badala ya kulibomoa. Roho Mtakatifu uliye mwalimu na kiongozi wetu, utusaidie sasa kunena sawasawa na mapenzi yako, si mapenzi yetu ama tunavyowaza sisi, tukanene sawasawa na neno lako ambavyo linataka na kutuagiza. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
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 Basi mtazamaji, baada ya kufungua sasa tuanze moja kwa moja. Tunaposema onyo na ushauri, kuna vitu viwili ambavyo saa zingine tunaelewa kila mtu kwa mtazamo wake. Onyo na ushauri. Kwa nini onyo na ushauri kwa vyombo vya habari kwa kanisa la Mungu?
Aha. Vizuri sana. Nimesema ni onyo na ushauri. Yani tunatoa onyo lakini pia tunatoa ushauri kwa kanisa la Mungu.
Ndiyo.
Na vyombo vya habari vya Kikristo tume specify. Sisi hatuwezi kuvisemea ama kuzungumzia vyombo vya habari vya kawaida secular, lakini vyombo vya habari vile ambavyo ni vya Kikristo basi tunatoa ushauri, lakini pia kuna maonyo. Kuna maonyo ya kimungu. Mungu anapotuambia usifanye hivi, ina maana hilo ni onyo.
Ndiyo.
Hilo ni onyo ambalo tunapaswa kuweza kulizingatia. Katika kipindi hiki cha utandawazi, hasa pale ambapo mitandao ya kijamii ama social medias zimeweza kupata nguvu sana.
Ndiyo.
Ni wakati pia ambao tunapaswa kuweza kufahamu kama kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu linakuwa involved namna gani katika hizi social media na vyombo vya habari. Unaona, kwa sababu nyakati hizi za mwisho Sasa na katika Danieli Biblia inasema maarifa yataongezeka na watu watakwenda mbio huku na kule. Tunapoona maarifa yameongezeka namna hii, ina maana tunajua kabisa kwamba tuko nyakati za mwisho. Na nyakati za mwisho ni nyakati ambazo kama wachezaji wanacheza kwa bidii kwa nguvu zote. Kwa bidii kwa nguvu zote. Binti yangu mmoja alikuwa ananiuliza akasema, nafikiri kulikuwa na taarifa za mipira, akasema we baba ni mshabiki wa timu gani? Nikasema zamani huko kabla sijaokoka, lakini kutana mafundisho ambayo ni kama hayakunihamasisha sana kuendelea na ushabiki wa mipira. Lakini kabla hapo nilikuwa mshabiki wa timu moja ilikuwepo hapa zamani, ilikuwa inaitwa Pamba, wanatupi Salindanda. Sijui nyinyi kama mlisikia. Lakini ilikuwepo hapa, ilikuwa timu nzuri. Basi mimi nilikuwa mshabiki wa timu hiyo. Kwa hiyo maarifa yatakuwa sasa yameongezeka sana. Yameongezeka sana katika mipira, katika nini. Kama sasa hivi tunavyoongea, ina maana watu wanatutazama dunia nzima. Dunia nzima wanatutazama. Na inawezekana wasikutazame wote, lakini mtu yeyote alipo pembe yoyote ya dunia anaweza kuwa anafanya nini?
Anakufuatilia.
Akakufuatilia. Au hata kama sio leo akakufuatilia kesho. Na mbaya zaidi, vyombo hivi vya habari ama hizi social media ni tofauti kidogo labda na vyombo vya habari vya siku za nyuma kidogo. Vyombo vya habari vya siku za nyuma kidogo, ina maana taarifa ikishafanyika ndio imefanya nini? Imetoka hiyo. Walioanza kurekodi rekodi, hata kama walikuwa na rekodi video zamani, mataifa ya Ulaya na Amerika walianza zamani sana kurekodi video na nini, lakini wasingeweza kuzirusha kwa wakati huo huo. Na ndio maana ni wale tu walio na kumbukumbu za zamani sana wanajaribu kuziweka, lakini hawana tena series ya vitu vyote vilivyofanyika. Lakini leo tatizo ni kwamba ukishaweka kwenye social media, yani ndio umeshasema na dunia kwa miaka yote ijayo. Unaona? Umeshasema na dunia kwa miaka yote ijayo. Na ndio maana hata wale wanaohubiri angalia unachokihubiri ni kitu gani. Kuna watu wanaongea mambo ya mapenzi kwenye social media, kwa sema si mimi bado ni binti, au mimi si bado tu ni mama, au nataka hela. Unaona? Sasa mwisho wa siku watoto wako wanakuwa na wanaona ulikuwa unaongea mambo ya aibu. Wewe lazima ujiulize kile unachokiongea. Je, watakapokiona watoto wako, atakapokiona baba au mama, au wajukuu wako, watakuelewaje? Ulikuwa unaongea mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza tu yakaongelewa kwa ndani na kuna mambo ambayo yanaweza kuongelewa nje. Unaona? Na ndio maana utaweza kuona hata kwenye serikali huwa kuna kitu kinaitwa baraza la nini? La mawaziri. Baraza la mawaziri huwa wana vikao vyao, ndio wanafanya maamuzi yote ya nchi, tunafanya hivi, tunafanya vile. Haruhusiwi mtu yoyote kuingia humo. Lakini tu sio kuingia, lakini haruhusiwi mtu yoyote, hata wale mawaziri kisheria hawaruhusiwi kutoa siri ambazo walizisikia kwenye baraza la nani? La mawaziri. Sasa taasisi ya kanisa, mimi ninavyoamini na kufahamu, inatakiwa kuwa juu zaidi kuliko taasisi yoyote hapa duniani. Yaani katika maadili, katika elimu, katika vitu vyote, katika kufanya mambo vizuri au kwa utaratibu, kanisa linatakiwa lifanye vizuri zaidi. Sasa wakati huu ambao mitandao imeongezeka namna hii, social medias, saizi unajua kila mtu ni mwandishi wa habari.
Ndiyo.
Kuna mtu mmoja alikuwa anasema walipiga kibonzo kimoja picha, wanampiga picha mwenzao ameteleza kwenye maji anazama, anahangaika. Wao yani badala ya kumsaidia wenyewe wanafanya nini?
Wanapiga.
Wanapiga picha live ili watu waone. Sasa hiyo ni kitu kibovu ambacho hakipaswi. Na tukisoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Samueli wa pili sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 20, tunaona kifo cha Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme wa kwanza katika nchi ya Israeli baada ya Israeli kuomba kwamba nao wapewe nani? Wapewe mfalme. Kwa hiyo Sauli akapata nafasi ya kuchaguliwa na Mungu kuwa mfalme wa nini? Wa Israeli. Lakini Sauli alimwasi Mungu, akafanya mambo ambayo Mungu akimwagiza hivi yeye hafanyi, anafanya vile ambavyo hakuagizwa. Matokeo yake Mungu akaachilia Wafilisti wakamshambulia wakamuua. Sasa walipomuua, Daudi hakuwepo kule wakati vita vikipigana hivyo, kwa sababu bado palikuwa hapana maelewano kati ya Daudi na nani? Na Sauli. Kwa hiyo hakuwepo kule. Basi wale waliokuwepo kule vitani, mmoja kijana akaleta taarifa akisema hivi, akamuuliza kijana, vipi huko vita vimeendaje? Akasema vita vilikuwa vibaya sana. Vita ilikuwa ni mbaya na Daudi amefanya nini? Ameuawa. Na Sauli ameuawa, sio Daudi. Sauli ameuawa. Huyu kijana anaripoti kwa nani? Anaripoti kwa Daudi. Daudi naye alikuwa na kundi lake pembeni. Na Daudi wakati wote tayari alikuwa ameshatiwa mafuta na Bwana ili yeye ndio aweze kuwa baadaye aje awe mfalme katika Israeli. Lakini Sauli alikuwa bado anatawala, kwa hiyo asingeweza kumtoa pale kwa nguvu. Na mara nyingi, si mara moja, si mara mbili, Sauli alikuwa akijaribu kumtafuta ili amuue. Unaona? Lakini anapata taarifa kwamba Masihi wa Bwana amekufa. Biblia inasema nani huyu Daudi akasema, je, hukuogopa kumgusa au kumuua Masihi wa Bwana? Hukuogopa? Unaona? Hukuogopa? Akawaambia vijana waliokuwa pamoja naye, hebu mwangukieni huyo. Wakamwangukia yule kijana wakamuua. Lakini baada ya kumuua, Biblia inasema Daudi akaanza kulia na kuomboleza. Na moja kati ya maombolezo yake akawaagiza watu wasiyatangaze hayo mambo kwamba Sauli amefanya nini? Amekufa. Sasa mfalme wa Israeli amekufa. Akasema hao Wafilisti watasimanga, watasema vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome hapo labda Samueli wa pili sura ile ya Samueli wa pili sura ile ya kwanza. Hatutasoma mistari yote, labda tuanzie mstari wa 13, lakini nimekueleza kile kilichotokea hapo. Naye Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, watoka wapi wewe? Akajibu, mimi ni mwana wa mgeni Mwamaleki. Daudi akamwambia, jinsi gani hukuogopa kunyosha mkono wako umwangamize Masihi wa Bwana? Ndipo Daudi akamwita mmoja wa vijana akamwambia, mwendee ukamwangukie. Basi akampiga hata kufa. Daudi akamwambia, damu yako na iwe juu ya kichwa chako mwenyewe, maana umejishuhudia nafsi yako ukisema, nimemuua Masihi wa Bwana. Basi Daudi akamwombolezea Sauli na Yonathani mwanawe maombolezo haya, kama ilivyoandikwa, maombolezo ya Daudi sasa, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yashari. Yashari kwani mwandishi akasema, wana wa Yuda wafundishwe haya, walio fahari ya yako e Israeli, juu ya mahali pako palipoinuka, wameuawa, jinsi mashujaa walivyoanguka. Mstari wa 20 anasema, msiyahubiri mambo haya katika Gathi. Gathi ilikuwa ni kama mji mkuu wa Wafilisti. Msiyahubiri mambo haya katika Gathi, msiyatangaze katika njia za Ashkeloni, wasije wakashangilia binti za Wafilisti, binti za wasiotahiriwa wakasimanga. Wasiotahiriwa leo tungesema wale ambao hawajaamini, maana leo tohara ni ya roho. Watu ambao hawajaamini wasije hao wasiotahiriwa wakafanya nini? Wakasimanga. Kwa mambo hayo hayapaswi kutangazwa. Maana yake nini hapa? Kuna mambo ambayo hatupaswi kabisa kuyatoa nje ya kanisa. Yatosha abaki kanisani. Lakini kuna mambo kama kanisa la Mungu, kanisa la Mungu lina uongozi. Kuna mambo ambayo hata washirika wa kawaida ambao nao ni Wakristo, wao pia hawapaswi hata kuyasikia, kwa sababu ni mambo ya nini? Ya kiuongozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nimetoa mfano hapo kwamba mwanzoni baraza la mawaziri wana siri zao na wanaapishwa kabisa, haruhusiwi kusema. Hata akienda upinzani hawasemagi. Anaweza tu akasema anapisha pisha huko pembeni, alishaapishwa, hapaswi kusema siri za nini, za ndani. Lakini leo sasa kitu ambacho Mungu anatupa maonyo ama pamoja na ushauri ni kwamba kwa sababu ya mitandao na kila mtu ana simu yake alinunua, ambaye bwana huwezi kunipangia mambo yangu kwa sababu kamera nilinunua mwenyewe, simu yangu nilinunua mwenyewe, kwa hiyo huwezi ukaniambia sijui nipige nini kipi nisipige. Ni sawa, lakini Mungu anakataa. Unaona? Kwa hiyo kuna mambo ambayo sijui kanisa fulani wamegombana. Hiyo sio taarifa ya kutueleza sisi au wewe kama labda ni kanisa au chombo cha habari cha Kikristo. Wewe hizo sio habari njema. Maana tunachotakiwa sisi ni kuhubiri habari njema. Wachungaji wamegombana, hiyo sio habari njema. Unaona, ambayo haipaswi kuhubiriwa na kanisa. Sisi kazi yetu tumetumwa kuhubiri nini? Habari njema. Lakini unapotoa siri zako wewe mwenyewe za nyumbani kwako, ina maana usidhani kwamba unamkomoa mtu fulani. Unajua shida sasa tena ilipo kwamba kuna baadhi ya social media ambazo ukiwa na subscribers wengi, ukiwa na watazamaji wengi, masaa yamefika unaanza kulipwa. Sasa mtu anaangalia tu kwamba nataka nilipwe. Sasa akileta taarifa kama hii kwamba Magike amempiga nani mchungaji au amepigana au amegombana na askofu mwenzake, kila mtu atataka kuangalia, jamani, Magike huyu tunayemjua, hebu ngoja nikanunue bando.
Tayari. Ilikuwaje?
Huyu tunayemjua, huyo huyo. Si unaona hapa? Mtu ataenda kununua bando aje angalie. Tena anaambiwa bwana, kabla hata hujaangalia subscribe kabisa hapo ili kila tunapoleta taarifa nzuri kama hizi zikufikie. Lakini Magike amepiga mtu, kuna taarifa gani njema hapo? Hiyo inasaidia nini? Inamwokoa mtu au inamshawishi namna gani kuona Ukristo ni mzuri? Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza kuwa ndio yametokea, lakini ni mambo tu ya nini? Ya kiuongozi. Watakaa viongozi na ndio maana hata serikali sehemu nyingi tu kuna vikao ambavyo chombo cha habari chochote hakiruhusiwi kuingia. Hakiruhusiwi. Hata kama wakisema tuna rekodi, baraza la mawaziri wanaweza kurekodi, lakini zitarekodiwa na waandishi wao, na wakishamaliza edit, weka hapa. Hii huruhusiwi kuirusha. Hiyo ni kwa ajili ya kumbukumbu yao, ya vizazi vijavyo, ya tawala zijazo. Unaona, kwa hata sisi kwenye kanisa mambo kama haya yanaweza yakarekodiwa, lakini yakatunzwa kwenye archive kwa ajili ya vizazi vijavyo, kwa sababu sisi hatuwezi kuendelea kuwepo. Nyerere alikuwa rais wa nchi hii, saizi ametimiza miaka 100. Hata kama angekuwepo mzima, angekuwa ni mzee sana, hawezi tena kufanya kazi zake alizozifanya early 60s. Hawezi tena kuzifanya kazi alizokuwa anafanya miaka ya 70. Hawezi tena kuzifanya kazi alizokuwa anafanya miaka ya 80 mpaka 90. Hawezi tena kwa sababu angekuwa ni mtu mzima, miaka 100 ni mzee. Kila mahali unasikia mwili unauma. Kila mahali ukiamka hivi, mbona sikia hapa kama panagonga? Yaani mwili umeshachoka kwa sababu umri umekwenda. Kwa hiyo mambo hayo yanaweza kurekodiwa kwa ajili ya watawala wale wajao. Kwa hiyo ni lazima kama kanisa la Mungu tuchague kama vyombo vya habari vya Kikristo, chagua vitu vya kuweza kurusha mtandaoni. Hicho unachokirusha, je, ni habari njema? Watu wanashtakiana, wengine wameiba sijui nini. Hiyo sio habari njema.
Labda Bishop niulize katika hilo. Saa zingine kuna taarifa zingine zimekuwa pia hata hivi vyombo vya habari vya Kikristo wanaalikwa kabisa kwamba kuna story 1 2 3 kanisa fulani, na waandishi wanaenda.
Ndio. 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 Lakini habari ni mbaya.
Ina maana mtu anapokuita ndio
Lakini kwenye habari mbaya, maana hatuongelei zile habari nzuri. Zile habari nzuri tunaalikwa.
kwenye hizo hizo habari mbaya, saa zingine inaweza ikatokea watu wakaenda wakarekodi, lakini mwisho wa siku sasa huu mlengo tunaosema chombo cha habari tunakiweka katika mazingira gani, ili hali wale wahusika ndo walialika.
Ndio. Chombo cha habari kama nilivyosema, tumeona kifo, msiba wa mfalme Sauli, si ndio?
Ndio.
Lakini Daudi ambaye tena alikuwa ni adui wa Sauli. Maana Daudi alikuwa ni adui wa Sauli, hata huko alikuwa amekimbia alipokuwa. Unaona, Sauli alikuwa amemfuatilia, ndio akasikia wamevamiwa, akakimbia kwenda kupigana na nani, akauawa huko. Lakini Daudi anasema hivi, je, hukuogopa wewe kumuua Masihi wa Bwana? Kwa sababu Masihi wa Bwana ni mpakwa mafuta wa Bwana. Mungu ndio alifanya nini?
Alimchagua. Sawa. Sasa yeye amefanya vituko, wewe sio kazi yako. Unanielewa? Yule aliyemchagua ndio atakayefanya nini? Atakayemhukumu. Paulo mtume anasema nyie hamwezi kunihukumu, atakayemnihukumu mimi ni Mungu. Yeye amefanya vituko, Mungu ndo atafanya nini? Atamhukumu. Lakini hatukatai kuonyana katika kanisa. Tutamuita kama viongozi, tuongee. Lakini hayo hayapaswi kutangazwa. Sasa wewe kama chombo cha habari kwa mfano cha Kikristo, unaitwa kwenye mgogoro, usiende. Mgogoro wa nini huu unakuhusu? Mgogoro hasa huo uongozi, sijui nani ameiba, nani amefanya nini? Kwa sababu utakapoirusha, hizo sio habari njema. Hizo ni habari mbaya ambazo zinaleta image ama picha mbaya kwa kanisa, kwamba kumbe maaskofu nao wanakwepa kodi, kumbe maaskofu nao wanaiba, kumbe maaskofu nao wanazini. Sasa itamsaidia nini yule mtu ambaye hajaamini? Haiwezi kumsaidia. Kwa wewe kama chombo cha Kikristo cha kinahubiri Injili. Injili ni habari njema. Gospel is the good news. It's not a bad news, it's the good news. Injili ni habari njema. Sasa mchungaji ameiba, hiyo ni habari njema?
Sio.
Haya, mchungaji labda ni mtu mzima sana. Haya, alikosea. Haya, mchungaji amerudi kutubu. Halafu wewe tena unamrusha mchungaji kwenye mtandao anatubu. Kwani toba si tunaifanya kwa Mungu? Mtu toba hasa ni tunatubu kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kwa sababu labda ilikuwa ni labda ni tatizo la kimgogoro, anaweza akawaomba samani wanadamu pia, akawa na dhamiri nzuri mbele za Mungu na wanadamu. Sasa kitu kama hicho sio cha kukirusha kwenye mtandao, kwa sababu hakijengi lolote. Kinajenga nini? Hakijengi chochote, kinaharibu tu.
Labda sasa tuweze kujua, kwa sababu taarifa huwa zinaanza kwa watu na hatimaye sasa zinafika huko. Ni wapi ambapo saa zingine kama watumishi, saa zingine naweza nikasema labda tunajisahau au inakuwaje? Kwa sababu kuna taarifa zingine kweli naweza ni mimi nisirushe mwenye chombo hiki cha Kikristo, lakini huko duniani akarusha.
Ndio. Warushe wao, warushe wao. Unajua watu wako hivi, ina maana chombo cha Injili watu wanakiamini zaidi. Unaona kwamba taarifa mnazozisema ninyi ni za ukweli. Unaona? Ushahidi ambao unaweza ukatolewa labda na askofu au na shehe au na nani, kiongozi wa kidini, wa kiimani, ni tofauti na ushahidi ambao anatoa tu mtu mwingine. Unaona? Yaani kuaminika, hata kama sheria haisemi hivyo, lakini ile kuaminika, mchungaji amesema, padri amesema, askofu amesema, mtume au nabii amesema, neno lile linaaminika zaidi kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na amesema, basi itakuwa ni kweli, hata kama sio kweli. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri, maana kwanza, kwa nini tupoteze muda wetu kutafakari tu mambo mabaya? Biblia inatuagiza kwenye Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6 mpaka 9, inasema hivi, popote palipo na wema wote. Hebu tusome hapo. Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6 hadi wa 9. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 9. Biblia inasemaje hapa? Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi mstari wa 9. Biblia inasema, samahani. Wafilipi, nimefungua sio Wafilipi. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 9, Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, unaona, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya nini?
Yes.
Kutubu ni kutubu. Lakini sasa kama kwa mfano mimi ni askofu na nilikosea, halafu sasa nipo natangazwa vyombo vyote vya habari, oh, ninaomba mnisamehe. Sasa yani unatubu ndio, lakini haikustahi wewe. Unanielewa? Au rais wa nchi anasema, alisema neno kwa sababu ni mwanadamu tu na anaweza akasema neno akakosea, si ndio? Au anaweza akafanya matendo ambayo ni makosa. Unaona?
Sasa ndio aje rais sasa, jamani, naomba nani mnisamehe mbele yetu. Si anaangalia namna ya kurekebisha eh? Haya, hata kama ni waandishi wa habari au ni vyombo vina bwana rais amesema hapo alifanye ni kuna vitu ambavyo of course siasa mtu anaweza akapologize na nini, lakini unapokuja kwamba huyu ni kiongozi wa kiimani eh? Sasa anatubu. Maana kwanza toba ni siri. Unajua saizi tunaenda mbali sana. Kwa mfano mtu ana maombi eh? Sasa maombi nayo yanatangazwa redioni, jamani, tuna maombi ya kufunga, tuna maombi ya kufunga. Lakini Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema unapofunga, ingia katika vyumba vyako vya nini? Vya ndani, jifiche huko. Tena hata mchana unajua kama umefunga, wakati mwingine tunapauka, anasema paka uso wako mafuta. Yaani usiumbuke kwamba, yani usijulikane kwamba huyu leo amefunga. Yaani ni siri. Eh? Sasa anasema hivi, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, unaona, yoyote yaliyo safi, unaona, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atawapa, anasema atakuwa pamoja nanyi. Unaona, Mungu wa amani anakuwa pamoja nasi ikiwa tunafanya mambo kama hayo. Hatimaye ndugu, mambo yoyote yaliyo ya haki, linaweza likawa la haki lakini sio la staha. Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo hata kama mtu amefanya ndivyo sivyo, wajibishwe huko kimya kimya, akae. Kama ni kumuondoa kwenye madaraka, toka. Kama ni kufanya nini, aya huko huko. Yeye akijisema yeye mwenyewe eh? Sisi si wajibu wetu kuleta shida tena zile ambazo zinatoka huku na kuanza tena kuwaeleza watu wa dunia. Ndio anakataa Daudi, anasema mambo haya msiyahubiri katika Ashkeloni eh? Na Gathi, binti za Wafilisti wasije wakasimanga eh? Sasa unaona warokole hao kiko wapi eh? Nilikuwa nasikiliza leo clip moja ya askofu mkuu mstaafu wa TAG, Mzee Lazaro alikuwa anaelezea juu ya msiba wa mzee Kurora. Alielezea vizuri tu, japo nyuma palikuwa na kamgogoro kaliisha. Ameeleza vizuri tu, asema nilisikia, yani nasikia vibaya sana hata hapa nilipo kwamba huyu mzee amefanya kazi. Mimi ninachosema huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini waligomba, walikuwa na kamgogoro gogoro eh? Sasa kwani tena yeye shakufa, si ndio angeibuka sasa pale, bwana huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi, huyu alikuwa hivi. Lakini hasemi hivyo kabisa, anasema yani nilivyosikia nikasikia hata kulia machozi. Mimi nilichokuwa na huzunikia zaidi na zaidi ni lile kundi aliloliacha eh? Lakini angeweza kusema mabaya ambayo walipishania na mwenzake, lakini hajasema. Unaona, hivyo ndivyo inavyotakiwa eh? Hatuwezi kusema kwamba yani kama watakatifu hatutagombana ama kupishana kabisa, sio. Tutagombana, tutapishana, kwa sababu same time tunapishana tu kwa sababu ya mawazo. Wewe unawaza hivi, mimi nawaza hivi, kila mtu anasimamia msika, basi tumeshindana. Hiyo wala haiwezi kuhesabika kuwa dhambi. Hata watakatifu walifika mahali fulani, mitume walipishana. Paulo na Barnaba kwa mfano walipishana eh? Paulo anataka amchukue Marko anaitwa Yohana nani Barnaba, ili warejee sasa kwenda kuiangalia makanisa na kuyathibitisha. Paulo anasema no way, hatuwezi kumchukua mtu yule ambaye alituacha huko, sisi tunahubiri akaondoka. Tutachukuaje mtu ambaye yani tuse tunapambana na mapepo huku tunahubiri, yeye anatutoroka? Huyo hapana. Paulo akasema hapana, kwani hatuja umsikilize vizuri? Hapana cha kumsikiliza huyu, mimi simtaki. Akamwacha. Kwa hiyo akasema si twende na mimi, twende na Sila. Huyu anasema hapana, twende na Marko. Wakashindana. Sasa hiyo uende na nani? Kuna dhambi hapo? Hamna dhambi. Kweli wakakosana, wakashindana kale, wakakosana. Barnaba akamchukua Marko aliyekuwa anaitwa Yohana, wakaondoka kwenda huko. Nani Paulo naye akamchukua Sila, naye wakaondoka. Pakawa na makundi haya mawili.
Lakini huoni hata baadaye, maana mwingine anaona, unajua mwingine wale walitoka huku, hawa ni waasi. Mtu akishatoka kwenye dini au dhehebu lako, kwanza kule mbinguni hakuna madhehebu. Kwa akishatoka tu kwenye mlengo wako ama chini ya uongozi wako, haimaanishi amefanya nini?
Kengeuka.
Amekengeuka. Hata kwenye vyombo vya habari wengine wanakosea vya kidini. Mtu kama asali kwako hawezi kufanya kazi kwako. Kwa hiyo hiyo haina maana yoyote. Madam yeye ni Mkristo, anafuata wokovu na nini, anaweza kufanya kazi tu. Kwa sababu kule mbinguni hakuna dhehebu. Unaona? Kuna sheria kabisa, vyombo vya habari lazima usali hapo, hakuna. Lakini hiyo inasaidia nini? Haisaidii chochote.
Maana unajikuta unamforce mtu kufanya, lakini yeye.
Atakuwa anafanya kwa unafiki tu. Hata akija kuabudu ni unafiki tu, yani unakuwa unamuumiza tu. Ni unafiki tu, lakini moyo wake hauko hapo. Na unajua kama mtu hakuamini hata uhubirije, yani anaona ni upuzi tu. Hawezi kubadilika maisha yake, tofauti utamharibu. Mwacha akasali anakoamini. Mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini na manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hiyo mtu akishaondoa imani kwako, hata kama ukimlazimisha, ina maana ni kama unamkalisha kwenye laana, hatabarikiwa. Lazima kuamini ndo afanikiwe katika mambo yake. Tusome labda Matendo ya Mitume, mgogoro huo wa nani huo? Wa Paulo na Barnaba. Hao walikuwa ni wahubiri wakubwa, wanafufua wafu. Lakini amefika tu huyu anasema hivi, huyu naye anasema vile. Bwana kama kila mtu anajua kuhubiri bwana, mimi naenda na huyu. Kila mtu akaondoka. Matendo ya Mitume sura ile ya 15 mstari wa 36 mpaka 46. Mstari wa 36 mpaka 47. Biblia inasema baada ya siku kadha wa kadha Paulo akamwambia Barnaba, haya mrejee sasa, turejee sasa, no, mrejee sasa, tukawaangalie. Na inaonekana hawa wawili walikuwa sehemu fulani, anawaambia mrejee sasa tukawaangalie hao ndugu katika kila mji, yani watu waliowahubiri wakaokoka kwenye miji mbalimbali tulikohubiri neno la Bwana. Wa hali gani? Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja nao. Unaona? Bali Paulo akaona vema kumchukua huyo, anasema si vyema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia, asiende nao kazini. Basi palitokea mashindano. Palitokea nini?
Mashindano.
Si unajua mashindano, yani walibishana, wakashindana, bwana wewe usinitishe na mimi najua kuhubiri. Basi sasa kila mtu aende kivyake. Pakatokea mashindano baina yao hata wakatengana. Kwa hiyo yale mashindano yalikuwa ni makubwa kiasi cha kuwatenganisha. Na kumbuka wakati Paulo ameamini, watu mitume wote walimkataa. Kanisa lote lilimkataa, likawa linamkimbia, akijua huyu ameingia tu anataka kutuua. Unaona? Lakini Barnaba alikuwa anaitwa mwana wa faraja katika kanisa. Barnaba kulingana na historia ya kanisa ya historia ya kanisa la kwanza, alikuwa ni mtu aliyekuwa na uwezo pia kifedha. Kwa hiyo akamchukua akawaendea mitume, alikuwa ameamini, akaenda akaongea na mitume, akasema jamani, mimi ni mtu mzima, huyu bwana kweli kabisa ameokoka. Kwa hiyo yeye ndo alikuja kumtambulisha kwa mitume Yerusalemu, na hata mitume wakakubaliana na Barnaba. Kwa alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwa nani? Kwa Paulo. Unaona? Na Paulo naye alikuwa muhimu sana kwa Barnaba. Lakini wakashindana kiasi cha kufanya nini? Cha kutengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro. Lakini Paulo akamchukua Sila akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Akapita katika Shamu na Kilikia, akiyathibitisha makanisa. Kwa uchache tu kwamba hapa yani pia hata kanisa lile kundi lilikuwa upande wa nani? Wa Paulo. Kwa sababu tunaona Barnaba anaondoka wala haombewi. Huyu anaondoka anaombewa. Kwa hiyo maana wengi yani walikuwa wanakubaliana na Paulo kwamba huyu kweli kama huwa anawaacha wakati mnahubiri, achaneni naye. Lakini akasema hapana, huyu mtu ambaye tumeteseka naye hatuwezi kumwacha mwishoni mwishoni, twende naye tu. Wakashindana. Lakini huoni Paulo mtume akimsema vibaya. Yani soma hapo mpaka mwisho. Huoni Paulo mtume akimsema vibaya Barnaba hata siku hii, hata siku moja. Wala huoni Barnaba naye akisema vibaya Paulo mtume. Sasa leo mtu akisha Ondoka hapa, kuna huduma nyingine ameanzisha tayari. Huyo ameasi, ni nyundo, huyo ni yuko hivi, ni mchawi, ni Freemason. Yaani anaanza kufuatwa na maneno mengi. Mimi nimewaeleza hata kanisani kwetu. Ni kweli mimi ni kiongozi mkuu wa kanisa, lakini nilishagawaeleza wachungaji kwamba bwana, mtu akisikia kwamba oh, mimi natoka Living Water, mimi sitahangaika naye, si jengo jengo nini, no, mimi siwezi kufanya kesi na mtu wa namna hiyo. Japo wachungaji asema sisi hatukubali, lazima nani. Lakini maoni yangu mimi, huna haja. Sawa, watu kwa mfano wanagombania majengo, wanagombania majumba. Majumba haya tutakufa tutayaacha. Nyerere yuko wapi? Si nchi nzima ameiacha.
Ndiyo.
Dhahabu zake alikuwa amezikatalia, haziwezi kuchimbwa mpaka watu wetu wasome. Walivyosoma tena ndio wakachimba sasa na mikataba ya hovyo hovyo. Mzee Magufuli naye amekuja marehemu hapa naye ameng'ang'ana, lakini nchi ameiacha. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba kumbe wanadamu sisi hapa ni wapitaji.
Wapitaji.
Na ndio maana Biblia kuna mahali inasema kwamba yatafakarini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Yaani si kusema yaliyo chini tutaacha kuyatafakari kwa sababu ndio tunaishi humo. Yaani tutaacha kuyajali, isipokuwa kipaumbele chetu iwe ni ile safari yetu ya kwenda mbinguni. Unaona?
Natumaini kwamba tumezungumza mengi sasa, kwa vile wewe unabeba kofia mbili, mtumishi wa Mungu ambaye ni askofu, lakini pia saa zingine unasimamia chombo cha habari. Una kipi cha kusema sasa juu ya kanisa, lakini hata vyombo vya habari vya Kikristo?
Juu ya kanisa nimetangulia na narudia kusisitiza tena kwamba kanisa la Mungu. Nilikuwa naongea na askofu mmoja, nilimpigia simu nilipoona baadhi ya clip ambazo ni kama sioni kama zina tija ama zinaleta afya katika kanisa, isipokuwa tu zinawaharibu wale watu ambao hawajaamini na walioamini ambao bado wanachechemea hawajamjua Mungu vizuri. Mimi namjua niliyemwamini kabisa, hata nikiona watu wamepigana madhabahuni mimi hawezi kunibadilisha yani. Hata nikikuta sijui nani sijui anazini anaiba, hiyo mimi hawezi kunibadilisha kwa sababu yeye hakuniokoa. Yeye sio Mungu wangu. Aliyeniokoa ni Bwana Yesu, na sisi tuna focus kwa Yesu, tuna focus kwenda mbinguni. Mimi ninamjua niliyemwamini, siwezi kubadilishwa na vurugu za watu. Lakini kuna watu ambao hawajui hivyo. Kwa hiyo hawa tunatakiwa kuwalinda wao, nao imani yao ni haba, wanaendelea kujifunza mpaka afikie sisi tulivyo kumjua tunayemwamini. Basi hatupaswi kuweza kuwapandikizia sumu, maana yake hizi ni sumu. Mnawapandikizia watu sumu za kuwaharibu, za kuwapoteza. Wewe jaribu kuwaza kwamba haya kama kuna bunge nadhani la Uganda walipigana. Sasa haya tuseme wachungaji ndio wamepigana kwenye kikao chenu, mnarusha kwenye mtandao. Unachotegemea ni nini? Unachotegemea ni shida, lakini watu wanaweza wakafanya hivyo baadaye wakatubu. Kwa kuna mambo katika kanisa na shauri, kuna mambo tuwe na vyombo vyetu vya habari. Vyombo vya habari saizi tuseme kikuu kabisa ni YouTube. Unaona, karibu ni YouTube. Kila kanisa tengenezeni YouTube yenu, ambao mnunueni kamera zenu, mnaweza kuedit mkapiga picha zenu mkasema hii tunarusha, hii hapana. Hii tunarusha, hii hapana. Unaona? Kwa mfano na kijana mmoja anajaribu kuchambua mshahara wa mama mmoja ambaye mama huyu ni mtu mzima saizi ni mzee, ni waasisi wa Injili, anajaribu kuchambua mshahara wake kwenye chombo cha habari. Sijui milioni ngapi zinafanya hivi, milioni. Jamani, mshahara wa mtu ni siri. Unamchambua huyu mama maisha yake yote ni namna gani? Hata watu wengine wabaya wanasema huyu mama kumbe kila mwezi wanachukua hela, wakaenda kufanya wizi na mambo mengine. Mshahara wa mtu ni siri, hata kazini kila mtu anajuaga mshahara wake. Kila mtu anajua. Sasa wewe ukimshamchambua mwenzako hivyo, unamdhalilisha. Halafu ni mtu mzima. Halafu ndio hao wamelia kweli kwa ajili ya Injili miaka mingi. Kwa hayo mambo yanatakiwa tu huko. Yani kama nilivyosoma hapa Matendo ya Mitume, hawa walikuwa ni mitume na walishindana. Kwa kuna mambo kweli katika kanisa watu wanaweza wakafanya nini? Wakashindana kwenye maamuzi. Sasa mkishindana, hayo mashindano yenu sisi hatuyataki.
Kwa kila mtu
Yabaki huko, yabaki ndani. Kama mawaziri hawawezi kutoa siri zao.
iweje watumishi.
Iweje watu wa Mungu, maskofu, wachungaji, wapakwa mafuta wa Bwana, iweje nyinyi mnatoa siri zenu nje?
Mnafanya wa binti za Filisti wanasimanga. Unaona wokovu? Unaona hakuna wokovu. Mimi si niliwaambia hakuna wokovu dunia. Unaona? Unaona hapa hawa wamekazaniana hivi. Kwa hiyo sio sawa. Mtu ameomba labda radhi kwa kosa fulani. Huna haja ya kutangaza msamaha wa mtu tena unasema oh, fulani ameomba msamaha fulani. Wa nini? Yule alifanya anaomba msamaha kama ni kanisani ataamua yeye mwenyewe, mimi naomba niombe msamaha kanisa. Ameliomba msamaha kanisa, yanaishia hapo. Na ndio maana kwa mfano vyombo vya habari vyetu vyote huwa hatuandiki habari yoyote ama kutangaza habari mbaya ya watu wa Mungu. Sisi hatuwezi kuwa namna hiyo, hatuwezi kutangaza. Unaona? Hatuwezi kutangaza vitu vya namna. Vitu vya namna hiyo vinatakiwa kuwa siri. Tena mtu ametubu, si ni mtu mzuri huyo? Sasa mnamtangazaje tena? Kwa hiyo sasa baadaye watu wanaweza kuwa na mkejeli. Kumbe wewe ulikuwa utumii ubongo vizuri. Kwa nini? Kumbe wewe ndio ulikuwa mkosaji. Yaani kila mtu tu anakwepa anaweza kuongea lake. Lakini mambo hayo yabakie chumbani. Na ndio maana mnaweza mkawatoa waandishi, mnaongea neno lile lile, halafu mkitoka nje mnaongea nyinyi mkiwa mmelipanga kwa nini? Kihekima. Unaona? Sio mtu anatubu anagaragara, ye mnampiga picha hapo hapo. Alafu mnamrusha. Labda nisome huu mstari nisije nikauacha katika kitabu kile cha Mithali sura 25 mstari wa pili. Mithali sura 25 mstari ule wa pili. Biblia inasemaje hapa? Mithali 25 mstari wa pili. Biblia inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Unaona? Mungu hayuko hivyo. Ikiwa yani Mungu ingekuwa kile unapotubu Yesu anakusikiliza unachokitubu. Angekuwa anatangaza toba ya kila mtu. Jamani, huyo ametubu, alipiga mke wake usiku. Huyo anatubu. Aliiba. Huyo ana sasa tungekuwaje?
Wasingetubu.
Niko kwa ni shida. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Mambo mengine yanakuwemo tu ya kifamilia. Baba na mama wamepigana jana. Hayo si mambo ya familia yenu tu. Sasa wewe mtoto ukitoka, jana baba na mama wamepigana. Kumbe mama naye yumo. Alimpiga baba ngumi ya jicho. Hujaona amepita hapa jicho limevimba. Sasa hiyo haisaidii. Kila mtu tena kabisa watoto waungwana watahuzunika mno. Watatafuta namna ya kuambia wazee, jamani wazee wetu tunafanyaje? Mambo sio mazuri. Wewe mtoto ni basi mtakaa kuwaombea wazee. Sasa wewe tena wazee tena unaenda kuwatangaza huko. Unafanyaje? Kwani huyu bwana nani alilaaniwa huyu Kushi? Wale watoto wa nani? Wale watoto wa Nuhu. Nuhu alilewa mvinyo. Alivyolewa, amekunywa pombe. Sasa sijui kujitupa huku na kule, mara akabaki uchi. Kijana wake akaja, akamwona baba yuko uchi, akatoka akichekelea. Sema aisee, nimeshangaa. Leo ni baba nimemwona yuko uchi. Wewe umemwona baba? Amelewa yuko huko nje, amelewa yuko uchi. Wale vijana wengine wakachukua nguo wakaja kinyume nyume, hawakutaka hata kumwangalia. Wakaja wakamfunika nani? Baba yao. Wakamfunika nguo vizuri wakampeleka ndani. Alivyozinduka kwenye ulevi, kumbe unajua hata mlevi lakini huwa anakumbuka. Ni kama huyu aliniona, akamlani huyu jamaa. Na sasa sisi Afrika lakini tunakataa hiyo, tumeshaoshwa na damu ya Yesu. Maana kwa Afrika ndio tunatokana na huyu jamaa aliyechungulia nani? Aliyechungulia baba yake. Unaona? Sasa wewe mambo ya aibu huna haja kuyatangaza, na vyombo vya habari na nyie na washauri huna haja kutangaza. Mtu akikuita njoo huku sijui tuna kikao, nani anatubu, kataa. Kataa. Hayo sasa hayo hayasaidii kabisa. Njoo huku sijui kuna mgogoro hapa, askofu ashapigwa tayari hapa na ameshatolewa nje. Unakimbia unarusha kwenye mtandao. Ya nini? Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Kuna mambo mengine ya kuficha. Kuna mambo mengine ya kuongea. Subiri habari njema. Vizuri sana. Tuombe sasa. Au rudie tena.
Basi mtazamaji, natumaini kwamba umejifunza mengi. Kuna faida katika usiri katika watu wa Mungu, katika kukanyana si kubaya, ili kurekebishana. Mpaka kufikia hapo hatuna ziada, lakini kabla hatujafunga, basi namkaribisha askofu aweze kufunga kipindi chetu. Karibu baba.
Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema na uweza wako, nalitukuza jina lako. Asante Baba kwa wakati huu mzuri ambao umetupa kuwepo katika televisheni hii, na popote pale watu wanaposikiliza na kutazama klipu hii, ikafanye afanyike kuwa uponyaji. Asiwepo mtu ambaye anaweza kubisha na kukataa maneno ya Mungu. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, lakini ni utukufu wa mfalme kulichunguza jambo. Na tena Daudi akawaambia kwamba mambo haya ya kufa kwa mfalme wa Israeli, hata kama alikuwa anataka kuniua, yasubiriwe katika Gathi na Ashkeloni, mabinti za Wafilisti wasije wakasimanga. Tusije tukalitukanisha jina la Kristo na watu wengi wakasimanga kwamba hakuna wokovu. Baba, wabariki viongozi wote wa imani wa Kristo wote na watumishi wako, ili waweze kuwa na mambo ya kuchagua, mambo ya kutunza ya sirini na mambo ya kusema hadharani, na sana tuwezeshe kuhubiri habari njema na si habari mbaya. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Amen.
Amen.